Salmini!
Rafiki yangu aje.
Njoo bwana.
Vipi rafiki yangu?
Hapa utawala.
Eh?
Mdogo wangu umeona nimechukua kitu cha mchina eti baba yenyewe jawa ni kazi ya kazia. Ile mkoba wangu sijua kapiga nini huko.
Hii. Kweli?
Yeye kapata mshindo nini vikoba vikoba vyake kadakia mbala.
MTN.
Kitu kinaitwaje? Soma ubao hapo.
Sawa sana.
Sasa kumbe usishike basi utaharibu.
Sema simu yako nzuri.
Hicho kinanda.
Sema mimi babangu alinipa elimu usitumie simu. Itaniharibu, haina manufaa kwa sababu wewe utakuwa maana utakuwa na focus na simu, focus na masomo. Shule kama shule jana hujaja.
Mdogo wangu sikia kwanza, achia kwanza simu kwanza. Mdogo wangu unajua faida ya simu ninayopata mimi humu? Humu mimi na Google vitu mbalimbali. Usiku silali, nacheza game.
Mimi babangu alinipa.
Wewe unajua Subway Surfers?
Wewe unasoma usiku. Kama jana sisi tumegawa homework wewe umefanya.
Nifanye sijafanya.
Mimi babangu ashanipa elimu ambayo nisitumie simu kwa sasa hivi, bado umri wangu. Wewe unatumia simu. Aya, babako akijua.
Hata akijua si mama kanunulia kakubali mama.
Ndugu yangu achana na mambo hayo, bado wewe subiria ukue, umalize shule, ufanye mambo yako. Kwa sasa hivi bado. Umeandika job? Upo tu, umekuja shule. Unaona? Kwa hiyo achana na mambo, focus na simu, focus na masomo.
Alafu kweli jamaa wangu aje. Kama jana hujaja shule, alafu sasa Saidi amekuulizia, Samlindoko amekuulizia, hujaja shule. Unawaza simu.
Hii simu mimi natumia, shule nasoma, afu vizuri tu, afu nyinyi mshaanza kuwa kama wachawi sasa hivi.
Samuel kaja huyu naye kakwambia babake.
Mmesikia sasa hivi, nyamaza basi kwanza nimalize kuongea. Afu ndugu zangu sasa hivi mshaanza kuwa kama wachawi hivi. Hem nipisheni kwanza.
Sio
Subiri angalia rafiki yangu
Tokeni
hivyo jamaa wangu.
aje.
Sio hivyo,
bana hapa.
Babake naye anakuta akamwelimisha.
sikia.
Baba yake yeye
Ile elimu
Sio hivyo,
bwana, mimi ndo baba naye, mtokeni
anaambiwa asitumie simu.
sikia sasa simu ona.
Rafiki yangu aje.
niacheni bana.
Rafiki yangu aje.
Simu inakuharibu.
Rafiki yangu aje.
Sasa jamaa wangu tunamsaidiaje? Mtu mwenyewe hataki kuelewa, atamwambia mambo ya simu.
Babake mwenyewe anakataa asitumie simu. Sasa nafikiri nini mama? Yaani sasa wewe aje, yaani rafiki yangu Samuel tusome sana wewe.
Sababu simu inakuharibu mtandaoni nini ukiangalia. Sisi tusome tutoboe tu maisha.
Tusome sana, tuachane na mambo ya kijinga. Simu kwa sababu pale ina mitandao mingi ambayo baadaye unakuja unaharibikiwa, usiku anakesha na game au unakuta anakesha.
Unaona?
Sisi ndio tunasoma ndio na masomo, mwasha hata unasoma unaandika nini una summarize, lakini anaangalia simu.
Yeye anaangalia simu. Mwisho wa siku tukija kuwa maprofesa ndo aje kutomba kazi ndo kama hivyo.
Anakuja baadaye ashaanza kitu na kazi nzuri yeye anaangalia.
Yeye anaanza kuzubazuba kwa mtaani.
Kwa ndio hivyo hapa.
Haji.
Baba.
Mwanangu Haji. Hiyo simu ulikopo nayo naomba unipe. Umesikia? Naomba hiyo simu unipe.
Baba sina simu.
Mimi natoka naingia tu ndani naona mwanga wa simu. Simu ni ya nani Haji?
Baba sina simu.
Mtoto asisikia ya wazazi hufunzwa na ulimwengu. Mimi ni baba yako. Naomba unisikilize mwanangu Haji.
Baba mimi simu sina.
Haya, sawa.
Mimi baba sina simu. Eti Aisha ananipenda. Afu hili nalo lina kelele kweli yani. Ngoja afu mwana Aisha bana.
Hii ndo nini sasa? Wewe si nikutaka kuwa na simu? Hii ya nani?
Hii simu kanunulia mama.
Hii simu ya nani? Yaani mama yako mimi kweli mama yako anakununulia simu wewe, mimi hela namwachia kula. Kapata pela hii simu mama yako.
Vikoba kakopelewa viatu.
Yaani wewe mtoto, mama yako atakuharibu. Eh? Yaani wewe anakununulia simu na kati kila siku mimi namwambia mama yako madhara ya simu kwa mtoto.
Nisamehe.
Eh? Na siku ile nikukuta kwenye neti saa 8 usiku wewe upo busy na simu. Mwanangu uko busy na simu. Hivi unajua madhara ya simu wewe? Ukienda kuna simu. Eh? Mwanangu, badilika. Mimi sijakununulia simu sio kwa sababu sikupendi. Ninakupenda ila ni malezi bora. Simu inahitaji maelekezo namna gani ya kuitumia. Kila mtu anaona humu, lakini pia unapoteza muda wa kusoma kwa sababu muda wote upo na simu. Unapoteza muda wa kusoma. Umesikia mwanangu aje? Kwa maana hiyo hii simu unachukua mimi.
Baba nishakuelewa, nisamehe, sitakuja tena kutumia simu. Nisamehe.
Haya, nenda.